Habari zenu wapendwa wangu, ni kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila ya kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Na kukaribisha sana kwa mara nyingine, na nimekuletea mada nyingine mpya na mada nzuri ambayo itaenda kukubadilisha na kukufundisha kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana ninasema kama ni mgeni usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Aha, nataka kukuambia kwa nini ubonyeze alama neno subscribe. Ukibonyeza alama neno subscribe utakuwa ukipata vipindi vyangu kwa wakati, na pia utakuwa ukipata taarifa mapema kabisa pale ambapo naweka kipindi kipya. Kwa hiyo usipobonyeza hiyo alama utanipoteza siku nyingine. Ukihitaji mada nzuri kama nilizokuandalia hautazipata kwa wakati. Lakini kama ni mwenyeji ninasema asante kwa pamoja, karibuni sana na nashukuru kwa kutizama video yangu. Leo nimekuja na mada ambayo inaenda kuhusu mmea wa aloe vera, jinsi unavyotumika kubana uke. Jamani wapendwa wangu, hii mada itawahusu wote. Ninavyosema itawahusu wote, wa kike kwa wa kiume, wanaume kwa wanawake, kwa sababu swala zima, kwa mfano mwanamke akiwa na shida kwamba uke wake umelegea sana, shida tunapata wote. Mwanaume anapata shida, pia mwanamke anapata shida, kwa sababu mwanaume utaposhiriki na mwanamke ambaye ana hilo tatizo, basi utakuwa au enjoy. Jamani, uke unatakiwa uwe unabana bana kidogo, ili mradi tu wote muwe mnasikia raha. Mwanamke atakosa raha kwa sababu mwanaume akikosa raha, mwanamke pia anakosa raha. Anajua kabisa mwenza wake anakosa raha kwa sababu yake. Sasa mpendwa wangu, kwa nini ukose hiyo raha akati upo katika familia ya Lady Sasty? Lady Sasty siku zote najitahidi kukuletea mambo mazuri ili kuondokana na matatizo ambayo yanakusumbua. Sasa ukinisikiliza hii mada vizuri kabisa itaenda kukusaidia. Cha kwanza kabisa, aloe vera inasaidia mambo mengi sana, mengi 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 sana. Mengi sana kiasi kwamba hii ni tiba. Haina madhara yoyote. Labda mtu anaweza akakwambia aloe vera labda itakuzuru au itafanya nini. Haina madhara yoyote. Cha zaidi itakupa tiba na kinga nyingi sana mwilini. Kwa siku ya leo sitaelezea faida ambazo zinatokana na aloe vera. Faida nyingine nyingi sana ambazo zinatokana na aloe vera ni nyingi sana, lakini hiyo itakuwa ni darasa la siku nyingine. Leo ninaenda kukufundisha jinsi gani sasa ya kutumia hii aloe vera ili kufanya uke wako uwe unabana. Na sababu za uke kulegea, kuna sababu nyingi sana ambazo zinasababisha uke kulegea. Kwa hiyo leo nitaenda kukufundisha jinsi gani ya kutumia hii aloe vera ili kuweza kubana, ili uweze kupata raha, kurudisha lile tabasamu lako ambalo ulikuwa nalo zamani. Endapo ukikutana na mwenza wako, uke wako unambana bana hivi, inakuwa inaleta utamu na inaleta furaha. Sasa endapo utakuwa umelegea, basi inakuwa inaleta kero na unakuwa haufurahii tendo. Kwa hiyo leo mimi ninaenda kukufundisha sasa jinsi ya kutumia hii aloe vera. Cha kwanza kabisa utachofanya ni kutafuta mmea wa aloe vera kama unavyoweza kuonekana hapa katika video yangu. Utakatakata vipande vyako kama inavyoweza kuonekana. Kwa nini tunakatakata hivi vipande? Tunakatakata ili tuweze kupata yale majimaji. Hakikisha mpendwa wangu, akati umeuandaa aloe vera wako unauosha vizuri kabisa, kwa sababu tunaenda kuutumia sehemu nyeti. Hakikisha aloe vera wako ni msafi kabisa, uondokane kabisa na zile vumbi. Utauosha vizuri na utaukatakata hivyo vipande kama vinavyoweza kuonekana, ili tuweze kupata ule uteute wa aloe vera kama unavyoweza kuonekana. Aloe vera yote ukiikata utapata haya maji maji kama yanavyoweza kuonekana hapo kwenye video yetu. Tunachohitaji ni aloe vera uwe safi na aloe vera ambao utatupatia maji maji. Utatafuta chombo chochote ambacho unaweza ukawekea haya maji maji yetu ambayo tunaenda kuyapata, maji maji ya aloe vera, mpendwa wangu. Nachorudia, hakikisha mpendwa wangu, hayo aloe vera ambayo unayatumia ni masafi, kwa sababu tunaenda kutumia katika sehemu nyeti. Endapo aloe vera utakuwa mchafu, utaenda kusababisha tena upate madhara mengine. Baada ya kutibu tatizo, utaenda kuongeza tatizo. Sasa tusifike huko kwa kuongeza tatizo. Nataka tu tuondoe hilo tatizo la uke kuwa mlegevu. Baada ya kupata hayo maji yetu ya aloe vera, mpendwa wangu, utakuwa ukiyapaka kwenye mashavu ya uke asubuhi na jioni. Narudia tena mpendwa wangu, usipake ndani ya uke. Narudia tena mpendwa wangu, mnisikilize vizuri kabisa kwa umakini ili tuweze kuelewana vizuri, ili usije ukasema Lady Sasty alinifundisha nikashindwa, haikufanya kazi. Lady Sasty alinielekeza hakikutokea kitu. Sasa nataka ufanye na kitokee kitu, na ili baadaye uje kusema kweli niliambiwa na mambo yakawa mazuri. Na kuhakikishia mpendwa wangu, tatizo lako litaenda kuisha. Kwa hiyo utapaka kwenye mashavu ya uke, usipake kwa ndani. Asubuhi na jioni. Hakuna siku kamili za kusema utaona mabadiliko, lakini mtu anabadilika kulingana na maumbile yake. Kwa hiyo utapaka aloe vera huu mpaka utakapoona hali yako sasa imekuwa bam bam, hali yako sasa imekuwa vizuri. Mwenza wako akipita anajionea utofauti, anajionea kimbano mbano. Lakini pia sio kubana tu, ukiwa unaendelea kutumia mpaka pale ambapo unaona kabisa mambo yamekuwa sawa, unaweza ukaacha kuitumia. Lakini pia ukiona bado, basi unaweza ukatumia, lakini mara nyingi majibu yake ni siku 14 tu, sio zaidi ya hapo. Ila ukiona bado unajiona unahitaji, unaweza kuendelea kupaka. Usiipake kwa ndani na kuomba, na niko chini ya miguu yako, kwa sababu inaweza ikawa ni mbaya. Basi paka vizuri kabisa pembeni ya mashavu ya uke, usipake kwa ndani jamani. Sehemu yetu ya ndani haihitaji mambo mengi. Kwa hiyo mpendwa wangu, itakuwa ni vizuri na utaona hali yako inabadilika. Na aloe vera pia inaweza ikabana mpaka ukawa unajihisi, yani mwenza wako anapokutana na wewe atakuwa akijihisi kama anakutana na mwanamke ambaye hajawahi kabisa kukutana na mwanaume, mpaka atabaki akikushangaa, mbona umekuwa hivi, mbona umekuwa mpya? Kwa hiyo paka mpaka pale ambapo utalizia. Ukiona kabisa hali imeshakuwa sawa, unaweza ukaachana nayo. Ukiwa unaona kabisa kwamba hali imekuwa tight sana, basi achana nayo, kwa sababu itaenda kuludisha bikra na utaenda kuteseka. Basi mpendwa wangu, mambo ndo yako hivyo. Hakikisha unatafuta yale maji yake, usije ukapaka huo kijani. Haya maji tunayoyaongelea, haya maji ambayo unayaona kwenye huu aloe vera ndo tunayoyatumia. Usitumie magamba jamani, narudia tena, maji yake yanaonekana kama hivyo. Usitumie magamba, tunatumia maji, ni maji tu, ile maji maji yake yale ndo tunayoyatumia. Usitumie magamba, maji ndo tunatumia, tunapaka pembeni ya mashavu ya uke. Nimekufundisha hivi mpendwa wangu, ili kutibu tatizo lako au kutibu tatizo la mwenza wako, ili uweze kuenjoy na kujiona kwamba unapata raha ya tendo. Jamani, ukiwa unapolepeta inaboa, inaboa. Unakuwa tu mwenza wako unamuona huyo anaenda mazima anamaliza basi, lakini anakuwa hapati ile raha. Ukiwa unabanabana kidogo jamani, la ibanebane kidogo, ndo mambo yanakuwa mazuri. Basi nimekufundisha hayo mambo, basi nenda ukayafanyie kazi kama una hilo tatizo. Usipake ndani, narudia tena, usipake ndani, paka pembeni ya mashavu asubuhi na jioni mpaka utakapoona sasa hali yangu imekuwa nzuri. Utanishukuru baadaye. Asante kwa kuendelea kuwa na mimi na kukaribisha sana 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 tena na tena katika kipindi kingine. Usiondoke bila kubonyeza alama ya neno subscribe. Narudia tena, mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri sana, mambo mazuri sana tena na tena yanakuja. Usiondoke bila kubonyeza hiyo alama ya neno subscribe, kwa sababu utanipoteza na utashindwa kujua wapi unipate na hautopata vipindi ambavyo nitaenda kukuandalia tena na tena siku zote. Asante na karibuni.